Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, yaani turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia taarifa za kikweli unazipata kwa haraka. YouTube peke yake inakuambia Bwana Ezra ameweka kanda hapa, njoo ukaitazame. Samia Suluhu, rais batili wa Tanzania, amegundua kwamba asilimia kubwa ya Watanzania haimtaki. Huenda akalazimishwa kuondoka mamlakani tarehe 9 mwezi wa 12, maandamano ambayo yanapikwa. Watanzania kamwe wamekataa, hawataki mazungumzo ya maridhiano. Sasa ni kipi ambacho Samia ameamua kukifanya ili kutuliza hali tete Tanzania, aswa kipindi hichi wananchi wanapoendelea kusambaza video za wafu kutoka Tanzania? Ameweza kuagiza jeshi la polisi Tanzania kutuma ujumbe kwa kila mwananchi wa Tanzania kwenye simu zao, ujumbe wa vitisho, ndiposa wasiandae na wasijihusishe kwenye maandamano ya Disemba tarehe 9. Msemo ambao tunaweza tukaambia ama tunaweza tukapea Samia ni kuwa siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Kwa nini? Watanzania wamesema kwamba wacha yeye aendelee kuwatishia, lakini hiyo siku lazima ataenda nyumbani. Kuna ujumbe ambao kila mwananchi wa Tanzania ametumiwa. Nina imani hata wewe umeweza kutumiwa, wengine wanaendelea kutumiwa. Ujumbe wenyewe ndio huo hapo, unasomeka hivi: epuka kujiunga na kushiriki kwenye makundi ya mtandaoni yanayochochea vurugu, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Yaani wanawatishia Watanzania kwamba waepuke kujiunga na makundi kwenye mitandao ya kijamii, makundi ambayo yanawaeleza ukweli kwamba watu waliuawa kiasi fulani, mochari fulani watu wamepatikana 200 wakiwa wameaga dunia, eti kwamba hayo ndiyo makundi ambayo wanawatishia Watanzania wasijiunge. Wacha nikuambie, wacha watukamate, lakini tutaingia kwenye hayo makundi. Samia amegundua kwamba Watanzania wamtaki. Sasa ameamua kutumia jeshi la polisi kuwatisha wananchi ambao wanashiriki kupanga maandamano. Kumbuka kwamba wananchi wamesema kwamba lazima ataenda nyumbani. Samia amepiga hesabu, ameanza kutumia simu za mkononi kutumia wananchi ujumbe za vitisho. Wacha nikuambie hivi mpenzi mtazamaji, Watanzania kwa kauli moja wameweza kuamua mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 wataandaa maandamano yasiyoisha Tanzania, maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa katika ukanda wa Afrika. Jambo la pili, wanamtaka Samia aweze kujiuzulu kutoka mamlakani.
au wanataka aweze kuondoka mamlakani. Kwa nini? Namba moja, ameshindwa kusimamia shughuli za serikali ya muungano wa Tanzania. Ikumbukwe kwamba chini ya usimamizi wake yeye kama rais, raia wengi wa Tanzania zaidi ya 10,000 waliweza kuuawa kwa mtutu wa bunduki, kwa kupigwa risasi za moto. Watanzania hao hawakukuwa na hatia yoyote. Kitu ambacho walikuwa wanakitaka ni uchaguzi wa haki na huru. Kwa hivyo anatakiwa kujiuzulu au kuondoka mamlakani kwa sababu ameweza kushindwa kusimamia shughuli za serikali, kwani chini ya usimamizi wake wananchi wengi waliweza kuuawa, na wamesema kwamba hawataweza kupokea vitisho vya polisi ambavyo vinawaambia waepuke kushiriki kwenye vikundi mitandaoni. Namba mbili, Samia anatakiwa kuondoka kwa sababu ameweza kuvunja katiba ya muungano wa serikali ya Tanzania. Amevunja katiba si mara moja, si mara mbili, mara nyingi sana. Katiba inasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kushiriki maandamano. Yeye amesema kwamba ukiandamana unafunguliwa mashtaka ya uhaini. Katiba inasema kwamba pawepo na demokrasia, uchaguzi wa haki na huru uweze kuandaliwa. Yeye ameona ni heri avunje katiba na kuweza kuiba uchaguzi. Na uchaguzi wenyewe ameweza kuuchukua ama ameweza kuiba baada ya kuweza kuwaua halaiki kubwa ya Watanzania. So vile vile Watanzania wanataka serikali ya mpito iweze kuundwa. Yaani baada ya Samia Suluhu kujiuzulu kutoka mamlakani, apeane mamlaka kuelekea kwa kamati ambayo itakuwa imekubalika na wananchi wa Tanzania. Na Watanzania wanataka kwamba serikali ya mpito ambayo itaundwa isiongoze zaidi ya miezi 6. Chini ya hiyo miezi 6 wanasema kwamba katiba mpya ya Tanzania iweze kuundwa, kwa sababu katiba ambayo iko mamlakani sasa hivi ama katiba ambayo inatumika sasa hivi Tanzania haiheshimiwi, haitumiki. Wanataka katiba mpya chini ya hiyo miezi 6, kipindi cha serikali ya mpito itakuwa imeundwa, katiba mpya iundwe na uchaguzi mpya wa haki na huru uweze kuandaliwa. Na kutokana na huo uchaguzi, mpenzi mtazamaji, yule ambaye ataibuka mshindi atangazwe mshindi na apewe serikali. Lakini Samia endapo hataenda kufanya jinsi ambavyo wananchi wanataka hivi, alafu aendelee kuwatumia jumbe za vitisho kupitia kwa idara ya polisi Tanzania, maandamano ambayo hayajawahi shuhudiwa katika ukanda wa Afrika mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025 yataandaliwa Tanzania, na Samia hatakuwa na pahala pa kukimbilia, kwani kila kona wananchi watakuwa. Na wananchi wanataka jeshi la polisi lisiwalinde siku ya maandamano, bali jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania wakuwe barabarani kuwachunga. Na waandamanaji wanasema kwamba maandamano yao ambayo polisi wanawatishia hayatakuwa ya vurugu, yatakuwa ni ya amani. Hawatakuwa wanachoma mali ya mtu. Maandamano yatakuwa ya amani kumtaka Samia akwende nyumbani. Wazo lako ni lipi? Samia hata atumie vitisho kutoka kwa jeshi la polisi. Watanzania wamekwisha amua na hawatarudi nyuma. Wamekwisha amua kwamba Watashiriki maandamano, na maandamano yale wanataka aende nyumbani, hakuna kurudi nyuma. Kwa hivyo hizi jumbe ambazo anatumia Watanzania kupitia kwa jeshi la polisi ni vitisho baridi, vitisho ambavyo hata haviwezi vikazuia ng'ombe asinywe maji. Wazo lako ni lipi?